Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kile, rahma na amani zimwendee bora manabii, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake. Ndugu zangu, siku ya leo ninawaleteeni somo kubwa ambalo ni kubwa tena kubwa sana kwa wale wanawake wanaojifungua alafu unakuta sehemu zao zinabaki wazi katika kukutana na waume zao, kufanya tendo la ndoa na waume zao, unakutana aha inakuwa ndogo kwa sababu na sehemu zao zinakuwa zimepanuka sana kutokana na kujifungua kwa watoto. Naam, ndugu zangu Waislamu ambao ni wakina mama walikuwa na matatizo hayo, unakuta wengi wao waume zao wanatoka nje. Aidha unamkuta mwanaume amalizi shida yake pasipo kupata tatizo lolote ile la kichawi wala la mashetani au majini mahaba, aina hizo zote tofauti. Basi naweza kutengeneza kukupa dawa wewe mwana mama, aizan binti ambayo unakuta wengi wao wana maradhi hayo ya kupanuka sana. Basi siku ya leo ninakupatieni tiba hii. Tafuta mti wa kivumbazi, choma majani ya mti wa kivumbazi ya kutosha. Kwa jina maarufu, watazamaji wangu wengine kuna ambao waelewi maana kivumbazi, maana yake gatundula, kwenye jina lingine inaitwa gatundula. Basi ikiwa wewe unahitaji kujitibia, insha Allah utakuwa salama. Basi mti huyu ni mti wa ajabu sana, ni mti wenye siri kubwa, mti wa kuvuta wateja, mti wa kuvuta watu, mti wa kusababisha kuwa na mawasiliano wewe na mabosi wako. Mti huyu utakusababisha wewe kukupa ulinzi, mti wa ulinzi, mti wa kufunga mji, mti wa kusafisha nyota, mti wa kuondoa uchawi ulioshindikana, mti wa kuua uchawi ulioshindikana, mti wa kuua mashetani, mti wa kufukuza mashetani, mti wa kukinga mashetani wasikuvai kwenye mwili. Huu mti una tiba zaidi ya 300. Kwa hiyo ninataka kuzungumzia leo maradhi yanayokumba wana mama kisha wanashinda kujitibia, na ni kitu gani kinasababisha ume zao ndani kukosa raha za waume zao, kukosa hali kadhalika ndani ya ndoa, ustawi ya ume zao inatokea na wengi wao kutokana na masuala ya kuzaa. Aidha watoto unakutana wanawake wanapitiana sana na wanaume tofauti. Unakutana mwanamke alishapanuka, kisa anakuja kupata shida sana, kesho anakuwa shida sana kwenye ndoa yake. Kwa hiyo unaweza ukafanya kiasi gani ili ya kuunda sehemu yako wewe ya siri ikarudi kuwa nafasi yake, ikarudi na ladha, ikawa na ladha yake, ikawa na maji, ikawa nzuri, ikakuletea mvuto, ikakuletea raha zote, ikakuletea wewe, ikawa naleta, ikakuletea ladha wewe ukasikia raha na mwanaume akasikia raha, ikawa na joto zaidi. Kuna wengine unaokutana ndani yao sehemu zao ni baridi, hawajisikii jinsi walivyo, gesi inakuwa ndani, gazi inakuwa ndani ya tumbo ina sehemu zao kutokana na hali kadhalika fulani za kukutana na wanaume tofauti. Basi nakuelekeza dawa hii uweze kuitumia, wallahi wa billahi utakuja kunishukuru na utakuwa salama na hali itakubadilikia, utaona maajabu. Mti huyu una maajabu mengi. Utafanyaje? Ni kiasi gani ya kuweza kufanya ili uweze kuondokewa na tatizo hili, upate usalama ndani ya ndoa yako?
Na usalimike ndani ya ndoa yako. Utafanya haji? Chukua majani ya kivumbazi yaliyo bora zaidi, chukua majani mengi, twanga mti majani hayo ya mti wa kivumbazi, kisha utapata maji yake, kamua maji yake, kisha kamua maji yake, basi utachukua, kisha kamua maji yake, utachukua sasa pamba, utaweka yale maji kwenye pamba safi zaidi, kisha utachukua taiti yako, utaweka sehemu yako ya siri, utaficha sehemu yako ambayo inaipi sehemu yako ya siri, utabanisha pale, utavaa na taiti yako. Basi insha Allah, badilisha hivyo, utumia hivyo kwa muda wa siku 7. Aiza ukitaka ladha kuzidi zaidi na uone maajabu, wallahi na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, tumia kwa muda siku 21. Fanya hivyo kwa muda siku 21. Kibuyu kitakuwa kikitingizika, kinamwaga maji hatari. Kibuyu kikitingizika kinatoa ubovu maalumu. Mwanamke unajisikia ladha, mwanaume anasikia ladha, joto linakuwa zaidi, linakuwa zaidi, na mwanaume anasikia anatosheka na anakuwa akiingia na maliza haraka kwa haki ndani yake. Ikiwa utatumia hivyo, basi ikiwa kuna mengi zaidi unahitaji kunitafuta, unanihitaji kwa muda wowote kunitafuta, basi utanipata kwenye namba hii, utanipata kwenye namba hii 0748 0743 270 293. Basi insha Allah ukipita kwenye nani hii namba hiyo utalipata insha Allah.